So unaona msimu hii Simba ipo shirikisho finali. Kuna timu Yanga imesha makundi. Lakini ukichukua ubingwa wa shirikisho ile ni heshima. Kule unakutana na wanaume. Sasa Simba anaenda kucheza finali, anataka kuwa makini sana. Anaenda kucheza na timu ngumu yenye uzoefu kuliko yeye. Mimi nawaambia mashabiki wa Simba, hiki ndio kikosi chao bora kuliko vyote ambavyo vimepita. Ni Constantine, huo ni mpira, amemfunga 4 Constantine, ni Constantine sio Simba ile. Yaani Berkane hata kimfunga Simba 2-0 mechi ya kwanza. Akija Dar es Salaam anaweza kala 3-0.
Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mwayombo. Tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo. Jana Simba ameshindilia msumari wake wa pili kuelekea hatua ya fainali baada ya kuiondosha klabu ya Stellenbosch kutoka kule South Africa kwa aggregate ya goli 1-0. Advantage alipata katika dimba la New Amaan Complex nchini Tanzania, na jana imetoka sare ya 0-0, hivyo Simba yuko fainali hivi sasa dhidi ya RS Berkane. Kaka Mwayombo, uko poa?
Simba anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Hiyo ndo salamu sasa hivi.
Yeah.
Simba
Anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
kuna Berkane kule mgumu kweli.
Ni mgumu kweli lakini atafungwa na atakufa. So jana anaanzia kwake.
Naelewa.
Yaani hata akishinda 3-0 anafanywa comeback.
Naomba kwanza tuache, tutazungumza mwishoni. Mimi nahitaji kwanza tuifahamu tathmini kwa ujumla ya mchezo wa jana, jinsi ambavyo uliutizama mpaka ukaenda kutamatika pale. Hali ilikuwaje wakati Simba kuna muda alikuwa anapelekewa moto? Wewe kama mchambuzi ulikuwa ukitathmini unasema hapa kweli Simba anatoboa leo?
Ya unajua mimi nilimuelewa Fadlu Davids. Katika makocha wengi ambao wamekuja kufundisha mpira wa Tanzania, huyu ni kocha tofauti kidogo. Yes, na kwa makocha wazuri ambao Simba wamewapata kwa siku za karibuni, basi ni Fadlu Davids. Amekuwa ni kocha ambaye anabadilika badilika. Yaani ni kocha ambaye huwezi ukasimama ukaamini anapita staili hii. Na watu wengi wanaweza kawa wanamzungumzia kawaida, lakini huyu mwamba unajua ana uzoefu kwenye michuano hii. Nakumbuka 2021 alifika fainali kombe la shirikisho akiwa yeye na Mandla Ncikazi kama kocha mkuu, akiwa na Orlando Pirates wakifungwa na RS Berkane kwa mikojo ya penalty katika ule mchezo wa fainali. Umeona? Ina maana sio mgeni kwenye hizi mechi. Anajua hizi mechi kuna wakati unatakiwa ucheze staili hii na kuna wakati unatakiwa ucheze staili. Ukiwa nyumbani unatafuta matokeo, shambulia kwa nguvu. Ukipata matokeo, linda ushindi wako. Ndio kitu ambacho Fadlu Davids anakifanya. Ukiangalia kwenye huu mchezo alienda, alikuwa anajua timu yake inaongoza 1-0. Akaamua kuwaambia vijana wake, bwana, tunataka tukae nyuma ya mpira, tuhakikishe tunawanyima nafasi. Stellenbosch jana amefanya mashambulizi mengi sana, ametengeneza mipango mingi sana. Lakini huwezi amini baada ya dakika 90 amepata on target 4 tu. Umeona? Yes, on target 4 tu katika majaribio 13 ambayo aliyafanya. Wakati Simba amefanya majaribio 5, ana on target 2. Unaona hiyo? Ina maana Simba mkakati wao wa jana ulikuwa ni kuzuia, kuhakikisha Stellenbosch hatengenezi nafasi za wazi kuelekea kwenye lango lao. Stellenbosch mechi zao nyingi walizocheza walizoea kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Na walikuwa wanawaweka bench watu wao wenye kasi wengi. Wanawaingiza kipindi cha pili, wanaamini wao umechoka, so wanawashambulia. Watapita kushoto, watapita kulia, wakatengeneze nafasi. Lakini jana nafasi kama hizo hazikutokea upande wao. Kwa unaona kabisa mkakati ambao Stellenbosch walikuwa nao jana ulifeli. Yaani walienda kukutana na kitu kingine uwanjani. Fadlu Davids ni kocha mwenye akili nyingi sana pale Simba. Na hii sasa inamfanya ipeleke timu yake mbali. Unajua ukiwa na kocha ambaye anabadilika badilika, kocha ambaye anaamini kabisa anayewaheshimu wapinzani, basi ni lazima utoboe. Simba waliwaheshimu wapinzani wao. Simba walijua wanacheza na Stellenbosch, wanacheza na timu ambayo imefika na nusu finali kwa kumtoa bingwa mtetezi. Kwa wakaamini kabisa hii timu tunayokutana nayo ni lazima tuwape heshima. Wapo nyumbani, kwenye uwanja wao wa nyumbani, wanakuwa wanajiamini, watakuja kutushambulia, watatengeneza nafasi nyingi. Kwa yeye akaamua kucheza kimkakati zaidi. Na ndio maana kuna watu, kuna wakati anawashangaza watu. Anaweza akamtoa mchezaji ambaye wewe hujategemea. Mfano anamtoa Elie Mpanzu, anaingiza Che Malone. Kwa haraka haraka mtu anaweza simuelewe, lakini kwa mtu anayejua mpira anajua huyu kocha anataka kuzuia. Anaamini sasa bwana hapa kufunga haiwezekani. Ngoja nini nikazuie.
Kalinde nicho nacho
Nikalinde nilicho nacho. Ndio kilichotokea katika mchezo wa jana. Mwisho wa siku tunaona dakika 90 bila bila, Simba anaenda fainali. Katika michuano Simba alikuwa anastahili kwenda fainali. Sababu Simba timu ameshacheza sana CAF Champions League, anaenda robo finali, robo finali. Ndio maana mimi sababu yangu kuu huwa nasema Simba nilikuwa nasema Simba anastahili kwenda fainali kwa sababu gani? Ni timu ya CAF Champions League. Nilikuwa naangalia timu ambazo zinashiriki CAF Champions League mara kwa mara.
mara kwa mara.
Zikijaga shirikisho zinafika fainali zinachukua ubingwa. Tangu naanza kuchukua kuanza yani michuano hii imeanza kupata mvuto 2018, TP Mazembe alitolewa huko. Alitolewa no, sio 2018, 16.
Klabu bingwa.
TP Mazembe alitolewa CAF Champions League.
Akashuka shirikisho, akatinga fainali. Alitolewa na Zesco kama sikosei. Alivyotolewa kule shirikisho, fainali akabeba ndoo. 2017 Mazembe huyo huyo alitolewa na Wando, no so Wando Gasto, inaitwa ni Chicken, ilikuwa ni timu moja ya Angola, Chicken hii ni kama sikosei, ya Zimbabwe. Alivyotolewa kule akashuka shirikisho, akaenda fainali akachukua.
Akachukua tena.
Zamalek alifanya hivyo hivyo 2018 alitolewa CAF Champions League akashuka shirikisho, akacheza na Berkane finali akachukua ndoo. Akaja Raja Casablanca alifanya hivyo hivyo mara mbili. Anatolewa klabu bingwa, anashuka huku, anapita na ndoo. Umeona? Sasa kama na wewe unashiriki Champions League, umeweza kukutana kina Al Ahly, umeweza kukutana kina Wydad, mitimu migumu, umeweza kucheza na ligi ambayo wanacheza kina Esperance, yani ligi ambayo hata Simba leo, hata mwakani Simba akiingia kucheza na wale hana uhakika hata kufika nusu.
Uhakika haupati.
Haupati, utaupatia wapi? Kwa sababu unajua wamenizidi bajeti, wamenizidi pesa, wana quality players, wana kocha kiwango, yani wana kila kitu wanacho kwenye timu zao. Ina maana ukikutana nao bado wewe unakuwa kama timu ya pili kwao.
Yes.
Lakini Simba akija shirikisho, yeye mwenyewe anakuwa na msuli. Ndio maana alivyoshuka shirikisho tu ukamwona amekaa Potiwani. Msimu ujao Simba atashiriki michuano ile mikubwa kule, utamuona Potiwani. Kule utamuona Al Ahly labda Esperance, Mamelodi, watakaa pale. Utamuona Simba pale. Lakini saizi alivyoshuka tu akawa huku shirikisho, timu pekee ambayo ilikuwa inamzidi kwenye rank ni Berkane kipindi kile.
Yes, Berkane.
Saizi yupo juu yao. Umeona? Sasa ndio unakuja kupata picha hapo kuona kwamba Simba kufika shirikisho fainali ilikuwa lazima. Na mafanikio ya Simba ili yatimie lazima achukue ubingwa, sio kufika fainali.
Kwa sababu gani?
Ukifungwa fainali hawakukumbuki, bingwa ni, yani bingwa ndo anakumbukwa. Yaani wewe umefika fainali umefungwa, nani anakumbuka? Msimu uliopita bingwa si Zamalek.
Yes.
Alimfunga Berkane fainali, kwani watu wanakumbuka Berkane alifungwa fainali mwaka jana?
Wanakumbuka bingwa tu ni fulani.
Watu wanachokumbuka bwana Berkane ameenda kucheza fainali ya pili mfululizo. Umeona? Lakini hawakumbuki kama alifungwa fainali msimu uliopita. Yes, kwa ndo kitu ambacho mimi nimekuwa nikizungumza hapa.
Sasa Mwayombo, mbona nikitizama nyuma kabla hii nusu finali hazijaanza, nakumbuka nilikuwa nikisikiliza redio nyingi kwenye matelevision, asilimia kubwa ya wachambuzi wengi wao walikuwa wameipa asilimia ndogo Simba kuelekea katika hatua inayofuata, hususan pia hata ilipopigwa mechi ya mkondo wa kwanza kule Zanzibar, wengi wakasema Simba na mfupa mgumu. Nguvu ulitoa wapi ya kusema hii Simba anaondoka? Na wengine pia wakamdogosha hata Fadlu, wakasema Fadlu ni kocha wa kawaida.
Au unajua mimi nilikuwa naangalia kiu. Fadlu Davids ana kiu ya kupata mafanikio. Ndio maana jana baada ya mechi kuisha amewaambia kwa upande wake yeye hawataki kusherehekea kwenda fainali. Wanataka washerehekee ubingwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye hajatimiza. Nikwambie tu utaja Casablanca, unajua alihitaji saini yake. Akagoma kwenda. Ina maana ni kocha na akajibu kama na mimi na project yangu na Simba. Ni kocha ambaye anataka kupata mafanikio na ameona kabisa Simba ni chaka la kumpa mafanikio. Unajua Simba wana bahati pia. Steven Van den Broek, yule kocha wa zamani wa Simba ambaye ameshacheza hadi finali ya CAF Champions League. Leo hii mimi ninavyozungumza na wewe anakaribia kupandisha timu ligi kuu ya Ubelgiji. Ameshakuwa kocha mkubwa. Amepita Simba huyo.
Amewatua huko.
Ina maana hata Fadlu Davids atakuwa anamwangalia, anasoma kitabu bwana Steven alianzia Simba, akapita pita CR Belouizdad, akaenda AS FAR, amefanya kazi hapo pia, amefanya kazi Wydad Casablanca mpaka finali akacheza. Leo hii ameandika historia, anakaribia kuandika historia ya kucheza ligi kuu Ubelgiji, kocha kufundisha. Yaani piga hesabu alivyozunguka zunguka.
Akaitoa timu chini.
Amekuja Simba kama alivyokuja huyu Fadlu Davids. Kwa alikotoka alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Zambia kama sikosema, no, ni Cameroon. Yes. Walichukua ubingwa wa AFCON. Yeye chini ya Hugo Broos, kocha wa Afrika Kusini. Bafana Bafana yule. Alikuwa kijana wake yule, anamtuma tuma anafanya fanya hivi. Simba wakamuona. Umeona?
Pita naye hapo.
Simba wana jicho kwenye kutambua makocha. Kocha msaidizi wakamchukua wakampa nafasi kwa kocha mkuu. Watu wakaongea, oh, wameleta kocha ambaye ana uzoefu na nini. Akapata mafanikio Simba huyo, ana finali ya CAF Champions League huyo. Yupo Ubelgiji anakaribia kupandisha timu ligi kuu.
Wakamchukua na Fadlu tena.
Kwa hata Fadlu Davids alivyopigiwa simu na Mo Dewji, akamwambia bwana, kuna project nataka uje uifanye huku Simba. Ilikuwa ni rahisi kukubali kwa sababu anaona kabisa bwana, kuna mtu amepita Simba amepata mafanikio. Kwa nini mimi siwezi nikipita hapa nikaenda kuongeza vitu vyangu na watu nitakao kukuta pale, naenda kuandika historia. Leo hii Simba ilikuwa haijacheza finali, yeye ndo amewapeleka finali. Ina maana ni historia hiyo pia kubwa kwa upande wake.
Ameandika tena.
Ina maana leo hii hata akisema anaondoka Simba, klabu kubwa zinakuja nyingi tu zinampa nafasi ya kufundisha.
Kwa sababu ameshaonyesha yeye ni kocha mkubwa. Kipindi kile alikuwa kocha msaidizi Orlando. Historia inaweza isimkumbuke sana. Lakini leo ni kocha mkuu.
Simba anafika fainali na huenda akachukua kombe.
Kafika fainali. Na huenda akachukua kombe, hiyo ni heshima kubwa sana kwa upande wake. Na akichukua kombe thamani yake ndio inakuwa kubwa zaidi. Sasa hapo inawezekana pia akaanza maana ofa najua zitaongezeka tu mezani kwake. Na mkataba wake ni miaka 2 Simba. Mwisho wa siku sasa watu wataanza kuchungulia bwana vipi na hivi. Lakini yeye naamini anaichukulia Simba ama yupo Simba kutengeneza historia, yupo Simba kuandika rekodi ya kumfanya kuwa kocha mkubwa. Amekuja sehemu sahihi sana. Ndio maana mimi watu huwa nawaambia, iwe mchezaji kwa klabu za Tanzania, iwe kocha anataka kuandika historia ama anataka kufika mbali, lazima apite Simba. Hasa kwa wachezaji, umeona? Umeona kama Elie Mpanzu ule moto wake, Ahoua unamuona yule pale. Amini miaka 3 ijayo hawatakuwepo Simba wale. Mimi nakwambia hawatakuwepo Simba.
Safari na mziki ile.
Na Simba wana baya, wanawaachia wachezaji waondoke.
Sio kama Yanga.
Huo ndo ukweli. Kwani Yanga Mzize sasa alikuwa amewaka, watu wamemuona Azizi amewaka, lakini si wale wamewang'ang'ania. Leo hii hata kama watawauza hawezi kuwauza tena kwa pesa ile.
Inakuwa kiwango pengine kimepungua, yes.
Thamani yao imeshuka. Unajua kwenye mpira wa miguu hata kina Wydad kina nani si wanakuja kununua nunua huku wanaonea watu. Lakini msimu kisha nao wanapiga wachezaji 6 kina Esperance hao. Esperance ilichukua ubingwa wa CAF Champions League back to back mara 2 mfululizo. Aliuza wachezaji 8. Umeona? Wydad juzi juzi hapa alichukua ubingwa wa CAF Champions League. Kwenye kikosi chake alisukuma wachezaji 6. Ni kawaida hiyo. Yaani mpira ndio upo hivyo. Unafanya biashara. Kwa sababu kama wewe mchezaji ulimnunua dola 500,000, umeona? Unaenda kumuuza dola milioni 2, una hasara gani kwako? Eti.
Sawa. Mwalimu, tuzungumzie pia na hili katika mchezo jinsi ambavyo umeutizama, kiwango cha Shabalala, kiwango cha Shomari Kapombe, unadhani ni project inaweza ikadumu ile kwa miaka miwili mbele kwa kutokana na viwango vyao vya hivi karibuni?
Upande wa Shabalala wana uhakika, Simba wana mtu wa uhakika kabisa ambaye anacheza kama ambavyo anacheza Shabalala, Valentino Uma. Upande wa kulia ndo bado. Naona wameanza kumtengeneza Duchu. Fadlu Davids ni kocha mzuri anayejua kuwatengeneza vijana. Leo hii Orlando inafika nusu finali CAF Champions League, kina Leleboile Mofokeng, kina Mbonaz, kina Konta, wale wote ni zao lake, alikuwa anawafundisha kwenye academy ya Orlando.
Vijana wake.
Ina maana amewagrow wale, leo wanapata mafanikio pale, lakini yule ameingiza mbinu zake pale, amewafundisha wale. Ni kocha ambaye anajua kuishi na vijana. Umeona? Yaani huyu ni kocha ambaye Fadlu Davids anajua kuwafundisha vijana, kuwatengeneza vijana. Duchu akimsikiliza vizuri kocha, akamfanya Kapombe kioo chake, kama ambavyo mwenzake Valentine Ouma amesema nipo na kaka yangu najifunza. Yaani ukishakubali tu unajifunza, unafanikiwa. Kwa sababu hata mwenyewe, hata bro mwenyewe hawezi kukunjia, anaona dogo, ngoja nijivunje bwana, ingia cheze. Dakika 80 ngoja nijivunje. Na ndio maana Simba leo hii kwenye ligi unakuta Valentine Ouma anaanza upande wa kushoto, anacheza vizuri. Mechi ya kwanza ile Mohamed Hussein alizidiwa, alikamatwa ya Zanzibar, alikuwa anakimbizwa vibaya mno na yule bwana mdogo anaitwa nani, Gatna sijui yule dogo yule.
Mechi ya Stellenbosch, yes.
Kwa anamkimbiza vibaya mno. Aliingia yeye akamzima. Ina maana Mohamed Hussein mwenyewe anajua kabisa sasa hizi nikichoka nina mtu ambaye ananisaidia nje. Upande wa mabakia ni Shomari, kwa Shomari bado. Huyu bado, lakini Duchu bado anatengenezwa.
Mtu wa kuaminika.
Ina maana Shomari kama atasaini mkataba wa miaka 2, ndani ya hiyo miaka 2 itakuwa tayari ameshapatikana mtu mwingine, umeona, ambaye atakuja kuchukua viatu vyake. Nina uhakika huo, kwa sababu Simba wamefanya usajili bora sana dirisha lililopita. Kwanza ni kufukuza wale watu waliokuwa wanajiona mastaa wote, ondoka. Wote walikuwa wanajiona wapo juu eti.
Magalactics wale.
Yani leo hii mimi nawaambia mashabiki wa Simba, hiki ndio kikosi chao bora kuliko vyote ambavyo vimepita. Kwa sababu vikosi vyao vilivyopita vilikaa muda mrefu, vilicheza shirikisho, vilitolewa robo, wakawa wanaitwa mwaka robo, vilicheza CAF Champions League vilishia robo. Lakini kikosi chao hiki ambacho hawakiamini hakina star. Unajua kikosi cha Simba sasa hakina star, hakina mchezaji mkubwa.
Watu wanajiuliza hivi ni Ahoua, Mpanzu au nani?
Anavyozungumza anavyozungumza Ahoua, anavyozungumza Mpanzu, anavyozungumza Mkwala, Kibu, ni vile vile, yani wote wamewekwa katika mstari na wao wenyewe ukiwaona wanacheza hivyo hivyo.
Kibu level moja.
Ogopa sana timu ya staili hii. Mara nyingi sana timu ambazo zinatengenezwa hizi hivi kwa staili kama hii huwa zinafanikiwa. Pep Guardiola amesha kutengeneza timu juzi juzi hapa ilikuwa inasumbua sana. De Bruyne utamzungumza, Haaland utamzungumza, sijui utamzungumza Bernardo Silva. Yaani kila mchezaji ukimuona hivi utamzungumza Sterling. Yaani kila mchezaji ni Ana yani kwenye timu yupo hapa.
Ana level ile inaendana.
Yani level inafanana, utamzungumza Rodri, utamzungumza nani. Timu kama hiyo inafanikiwa. Lakini timu inaonekana mtu mmoja ndo anavimba, yeye anaonekana ndo mkubwa.
Chama sasa hapo.
Of course, Chama alikuwa anajiona mkubwa sana pale Simba, yani ana kila yeye ndo kila kitu. Atalinga kama msimu uliopita ilifikia muda kuna kosa alifanya wakamsimamisha.
Kama anaogopa.
Anavimba kabisa hivi mpaka Benchika alizingwana na Benchika, nakumbuka alimtoa na akanuna sijui nini na nini. Sasa viongozi inabidi waanze kumbembeleza Benchika, bwana hivi na hivi, hivi na hivi, acheze.
Inabidi acheze huyo.
Nataka ombe msamaha, basi wakambembeleza bwana, inabidi uombe msamaha, wanakupa na pesa ndio uombe msamaha eti. Umeona? Wanamrudisha kwenye kikosi cha kwanza. Leo hii maisha kama hayo hayapo Simba.
Hapo.
Kocha Simba ukizingua mbao ndefu. Na makocha wenye msimamo wanajua siku zote ukizingua yupo tayari kuondoka kwenye timu kuache wewe.
Akuache na timu yako.
Yeah.
Sawa, unaizungumza sasa RS Berkane ambaye ndo mpinzani yuko mbeleni dhidi ya Simba. Huu mfupa binafsi mimi nikiutizama, nimeona Berkane tangu inatoka mpaka nafikia hatua hii ni moja ya mfupa mgumu sana. Sasa nahitaji kusikia kutoka kwako.
Yeah, ni mechi ngumu kwa sababu unapoizungumzia RS Berkane imeshacheza fainali 4, imefungwa 2 na Zamalek, imechukua 2. Na fainali zao zote wanachukua kwa penalti hawa jamaa, hawajawahi kushinda, ni ile aggregate ya kusema wao penalti, umeona?
Ile uwanjani.
Sasa Simba anaenda kucheza fainali, anataka kuwa makini sana. Anaenda kucheza na timu ngumu yenye uzoefu kuliko yeye. Yaani wao ndani ya miaka tuseme ndani ya miaka kama 7 iliyopita ama 8 wameshacheza fainali 4. Iogope timu kama hii. Wamechukua 2,
Kwamba wana uhakika wanajihakikishia.
wamefungwa 2. Lakini Berkane msimu huu hajafungwa kwenye michuano hii, ila mimi na uhakika timu ya kwanza kumfunga itakuwa Simba.
Simba ndio timu ya kwanza kumfunga Berkane.
Msimu huu Berkane itakuwa timu ya kwanza kumfunga Simba. Amini nakwambia. Yaani
Kwani umegeuza ama Berkane itakuwa ndio ya kwanza kuifunga Simba au Simba ndio itakuwa?
Simba itakuwa timu ya kwanza kuifunga Berkane. Simba ameshafungwa mechi 2 kwenye shirikisho saizi, lakini Berkane msimu huu hajafungwa shirikisho. Lakini timu ya kwanza kumfunga, amini nakwambia, itakuwa Simba msimu huu.
Kwa nini unajihakikishia kiasi?
Berkane. Yaani wewe leo hii mlama nikakuuliza wewe, Simba naiogopa Berkane?
Tunasema tuiogope, lakini tunaangalia mtu anakufa 4 Constantine.
Ni Constantine, huo ni mpira, amemfunga 4 Constantine. Ni Constantine, sio Simba ile. Umeona? Constantine haina uzoefu kama Simba. Constantine wakati michuano hii inapangwa hata hawakuwa na pointi yoyote. Pointi wamezipata saizi. Wao na Stellenbosch. Ina maana mpaka wanafika katika hii hatua ya nusu finali kwao ni mafanikio. Ndio maana wao ya kwanza wanafika, yani ni mafanikio makubwa wameyafanya. Ina maana wanahitaji mwendelezo.
Sawa, sakalao mmoja sema je limenitoka refu refu hivi. Lina balaa.
Yeah, of course jina mwenyewe linanikimbia, namjua, lakini achana na balaa hiyo. Ile ni finali. Yaani finali siku zote.
Inachezwa kipekee.
Finali inachezwa kipekee. Finali ni mbinu. Yule ambaye atakachanga changa karata vizuri. Alafu ni mechi mbili hii unakumbuka. Berkane mechi yake, yani Berkane hata kimfunga Simba 2-2 mechi ya kwanza. Akija Dar es Salaam anaweza kala 3-0. Kama kiipo.
Kaka. 2-0.
Hilo litakuwa ni jambo la kitaifa tena. Sio jambo la Simba. Hilo ni jambo la kitaifa. Yaani watu wote, wachungaji, mashehe, yani ile wapagani, yani watu wote, watu wafupi, mbuzi, ng'ombe.
Mpaka watu wengine wa nguvu za giza zile. Zinatumika.
Yani hilo litakuwa ni jambo la kitaifa mzee, umeona? Hilo litakuwa ni jambo la kitaifa sasa. Ina maana Berkane akacheze kwake, achange karata, akiteleza tu anapokuja Dar es Salaam atapasuka vibaya mno. Dar es Salaam atasahau, yani hakika vibaya kuna hata chuma 4.
Hatuamini.
Na Lupaso itakuwa kwenye ubora wake unajua. Na hiyo siku mvua inyeshi mzee, unajua.
Kunatoka jua
Tarehe 25 hiyo siku mvua hamna. Sema
kombe linabaki Tanzania kwa maana hiyo sasa.
kombe linabaki Tanzania ile mzee. Mimi tangu mwanzo wa msimu nilisema Simba anachukua ubingwa. Na point nimeshazitoa hapo kwa nini nilisema Simba anachukua ubingwa. Point zangu nimeshazimwaga hapo. Simba ni timu ya CAF Champions League. Huku shirikisho akija lazima achukue. Hao wengine wote watoto wadogo. Huyu Berkane unamwona Berkane naye anasumbua, amechukua ubingwa Morocco. Sana shiriki msimu ujao anakuwa na kombe moja na kina Mamelodi na kina Ahly. Utamuona. Utamuona Pangwe, yani utamuona Pangwe kundi yake awekewe Mamelodi hapa, umeona Esperance.
Atoboi hata robo.
Yani na yeye awepo pale, uone kama atavuka kwenye hilo kundi. Watachukua point yani watamfundi, watamkaribisha kwamba bwana mdogo karibu. Ni kama alichofanywa Piramidi msimu uliopita, wamemkaribisha makundi out.
Yes. Akajipanga.
Kapigwa, yani watu wamemtandika, katoa sare ya Afrika Kusini na Mamelodi, Mamelodi kamfuata kule kule anataka kufuzu, kampiga huko huko. Sasa ndo maisha yalivyo, yani ile Si huyu Berkane amekuja Champions League, watu watamkaribisha, mwanaume njoo karibu, wanamtandika, anajifunza. Akishajifunza sasa ndio mambo mengine yanakaa sawa. Yaani kwenye mpira wa miguu ndio maisha yalivyo ndugu yangu. Yes.
Intensity labda ya ile soka ambayo ilikuwa inapigwa pale jana, ukiangalia jinsi ambavyo wale Stellenbosch walikuwa wanashambulia, ule uimara wake, tunarejea kwenye ile kauli ya Ramovic kipindi hicho. Kile kitu kinapatikana kwa namna gani? Naona kwenye ligi yetu kuna tatizo hilo kwamba ile kasi ile tunaikosa.
Ile ligi ya Afrika Kusini ni ligi kubwa sana. Alafu ni ligi yenye timu zenye ushindani na zina pesa. Ndio maana umeona kuna timu inaitwa Royal AM kama sikosei imeshushwa daraja pale Afrika Kusini kwa sababu haijalipa mishahara ya wachezaji miezi mitatu. Wakaongezewa mwezi mmoja kuhakikisha wameclear madeni yao yote, hawana shida kifedha. Ikashindikana, wamefutwa. Ile ni ligi ngumu, inaitwa professional league.
Huko kwetu unaachiwa kidogo.
Ligi ya Tanzania ni ligi ya mipango mingi unajua. Mimi nachowasifu Simba Mo Dewji unajua yuko imara sana. Ameshaigi kuambia zamani viongozi wake, hawa wachezaji tunatakiwa tuwaache wacheze mechi zao kwa nguvu zao zote. Kusiwe na mipango mipango hii ya ujanja ujanja nje ya uwanja. Tunawalipa pesa nyingi hawa, tuache wacheze, watumie nguvu zao nyingi ili wakienda kimataifa wafanye vizuri. Hicho kitu kinawasaidia Simba. Unajua kuna timu hapa Tanzania hapa. Umeona? So umeona msimu hii Simba ipo shirikisho finali. Kuna timu Yanga imesha makundi. Yanga kwenye ligi wanapiga watu wanavyotaka wao.
Klabu bingwa huko.
Ndio maana nakwambiaje, yani kuchukua ubingwa wa ligi ni rahisi sana kwa Simba na Yanga, mipango mingi.
Wanajiokotea
Umeona? Lakini ukichukua ubingwa wa shirikisho ile ni heshima. Kule unakutana na wanaume. Ile intensity ambayo alikuwa anaisema Ramovic kipindi kile ipo Afrika Kusini. TS Galaxy hachukui ubingwa, lakini Mamelodi akienda kucheza na TS Galaxy hana uhakika wa kushinda. Kila msimu anafungwa, kila msimu, kila msimu. Yani ile atakavyokutana nao, kama kuna msimu alikuwa unbeaten, alikuwa anakaribia kumaliza ligi bila kufungwa. Alipokutana na TS Galaxy wakamkanda. Akakutana na Polokwane mechi inayofuata wakamkanda. Ndio maisha yao hayo, umeona? Yani ni ligi ambayo ina timu, kwa sababu ukiangalia wachezaji wanaocheza Stellenbosch ukiwachukua, tunawaleta kwenye hizi klabu zetu wanaanza. Ni wachezaji wakubwa, yani unaona, na pia unakuta Stellenbosch hata bajeti yao ni kubwa kuliko hata Simba.
kabisa.
Kulipa mishahara, ni timu tajiri kuliko Simba. Kwa hiyo ni tajiri wa pili Afrika.
Tajiri wao wana mawe kweli.
Na chuo kikuu chao kile cha Stellenbosch ukisoma pale, yani wewe wakati unasoma Mascom leo ungekuwa BBC English, kwa sababu yani unavyoondoka tu pale yani tayari.
BBC hiyo.
Kuna dada mmoja anaitwa Melissa Reddy yupo Liverpool, yes, amepita pale.
Amesoma huko.
Kuna dada mwingine ana host PL TV anaitwa Julia Stewart, ni Mwafrika Kusini huyo.
Amepita huko.
Yupo Uingereza sasa hizi, PL Production pale. Ukiangalia ligi ya England unamuona yeye ndio anaongoza wale wachambuzi. Amesoma pale, ina maana yani kile chuo kimebobea pande zote. Sasa mmiliki wao wana pesa nyingi, ni timu yenye pesa, ina maana inaendelea kukua. Sasa Ashumu msimu wao wa kwanza wamefanya hivi. Marumo kipindi kile anashuka daraja, lakini alifika nusu finali.
Finali.
Sasa unaona kabisa ligi yao ni ngumu, yani ligi yao kuanzia wa kwanza mpaka anayeshuka daraja sio kibonde. Lakini sisi huku tuna timu dhaifu, timu haziwezi kupiga hata pasi tatu. Alafu bado unakuta viongozi wa hizi timu zetu kubwa wanafanya mipango timu ishinde nje ya uwanja. Sio ujinga huo. Yaani hiyo ndio sasa inatufanya kimataifa tukienda tunakuwa bogus, hatufanye vizuri, yani tunapigwa ndani nje ndani nje.
Napigwa in and out.
Yaani
Au tuseme tu safari hii Yanga hawakuwa na bahati.
sio bahati, uwezo mdogo.
Ubora pia.
Yaani Yanga unasikia? Yanga hata